Shoga yangu hilo bucha la ex wangu. Nataka nikamkele. Aliniambia sasa hivi yuko mgodini, kumbe anachimba nyama. Yukoje huyo? Utamuona naanza kuingia mimi. Alafu uje baadaye jifanye kama umenifuata nimechelewa. Imeisha ya babu ya mambo mswano.
Nini wewe unasemaje? Mwenima unumu mano nyenyi imenyaninga. Hey, Mungu naona kabisa nitafuta mwenyewe nimpe tusi analoendana nalo. Nifunge hesabu na zambi kajiza kujileta zenyewe. Na unonga ina kama ngiuninya na uninya ngwa ngwa ngwa. Kama mimi nangunyinga. Hebu nenda. Unanifokea maneno hayatoki yote. Umekatwa kiunga maneno lakini bado umo tu. Nyama yenyewe robo unakuja na 10,000. Mpo saba sijui nane. Kione walikuwa wazima tu familia nzima. Ghafla tu baba kaamka jicho bovu, mama kiziwi, mtoto mdomo mdomo ndio huo, maneno hayatoki yote. Kumbe walisikia mwizi na wanakaa karibu na eneo la majini, wakatoka kuchungulia. Wa kwanza baba kafinywa jicho, ache umbea, mtoto kafinywa mdomo akalale, mama kapigwa kofi la sikio mpaka hamu ya kula imeenda kuwaisha. Nyama robo, mijeba yote ile, bado wazazi juu. Hayanihusu.
Hodi jamani, nataka nyama.
Mama.
Nitapata nyama nzuri ya kuchanganyia kwenye ndizi.
Ilikuwepo ya mbuzi poli na ng'ombe mwitu, ila zimeisha. Zilizobaki ndio hizo ambazo unaziona ukikapua.
Au badilishe majibu.
Ndo aishanipendeza, nibadilisha avae nani anayomtosha.
Nishakuzoea maini huna.
Ninao yangu siyauzi, ya ng'ombe yameisha.
Basi nipe nyama yoyote.
Siuzi nyama yoyote, muda wa sabato huu, sabato imeingia.
Sabato Jumatatu. Tangu lini kwa Sabato yenyewe?
Msabato na rangi.
Haya, ila nilisikia upo mgodini. Hey, jamani umekaa muda shoga yangu. Haujapima? Hamna bado, nimekutana na ex wangu hapa ndo tulikuwa tunapiga story. Yuko wapi? Maana nakujua shoga yangu kuchukua ma HD. Hapana, ndo huyo hapo huyo. Huyo babu. Makubwa. Mbona ujana umeshamshona? Hebu temea mate chini we nai. Kuliko usingizi wangu huo ujue. Mbona usingizi wa mtu?
Wewe shoga yake mteja, kiwigi mchomoko, haunijui sikujui. Babu yako nani hapa aliyemzaa mama yako au baba yako? Mimi ni zee kijana atoe bao la hovyo kama la kwako, mtoto wa baridi kama AC mpya. Umefatana mwenzako freezer ya kutunzia waliolala yo. Basi ni kugandisha tu shari na magonjwa. Sasa acheni wape nyama yenu mkapikie ndizi. Sawa ex wangu, na hapa hii nyama wote mtakula kwa pamoja. Ehe, dear ex, sawa ulisikia niko mgodini, kwa hiyo haujui kuna kufilisika. Umevusha magonjwa barabara kuja kuangalia yombo huko buchani au mgodini. Ehe, umekuta anuka nyama, kwa hiyo wajana kunicheka. Bora mimi naingiza 3,000 5,000 kwa siku. Wewe bila misamba hisia mwanamke huli, miguu kama midoli, viungo vinazunguluka tu vishalainika kwa virutubisho vya kiume, vishazoea mguu wa shingo, mguu wa roho, mguu wa dirisha, kila gesi mama upo. Na uzuri wako mama uhitaji kinga. Ushakumbana na magonjwa yote duniani, una gonjwa jipo na uliogopa. Ukilipwa hata kifaa unalala naye, wewe kifaru unalala naye vizuri. Umefuatana na ushoga wako akili chumvi, makalio skonzi mwembamba kama njia ya ndoa. Unakuja kusiaki mimba ya duka langu. Mmetumwa. Mmetumwa mje. Mbwa nyie makomamanga ya chuma, rangi za udangaji zishakolea, hata kuzipiga msasa zipungue rangi mmeshindwa. Ndio kwanza mnazipaka mafuta zing'ae, mbwa koko nyie tena kwa bata, tena bata mzinga na hizo shepu kama vitanda vya miguu mitatu. Na mtoke ofisini kwangu au nacharagi kwa mara nyingi.
Subiri.
Waone. Yaani umeenda kufuatana na huyo shetani mwenzako mpaka leo umeweza kuwa kama yeye. Mwenzako atembea kama kapigwa shoti, wewe kiuno chako kama kimefungwa na jiwe. Natembea kama una mguu mbovu, kumbe magonjwa yameshika mwendo. Korosho ya kiume wewe.
Upande wa wageni, huu ni upande wa ndugu.
Pale kuna nini? Mbona harufu ya vyuku? Ambaye hajafika hapa ni Uncle Patrick. Yupo kwenye majina ya familia ila hatumjui.
Kaka samahani, hiyo sehemu ya ndugu tu.
Makalio wanayo ndugu zenu peke yenu. Wengine tukae wapi? Viti vimejaa. Tule tumesimama. Hamjui kama kula ni ibada. Huyo ndugu yenu ambaye hajaja akifika mwambieni aje nimbebe. Na nijua mimi ni nani? Naitwa Uncle Patrick.
Kumbe ndo Uncle Patrick.
Kwani Uncle Patrick ni nani? Mbona shobo nyingi? Isije ikawa nimejipa jina kumbe jina la kichawa huko. Mambo ya Uncle Patrick, oh, kula kamasi na mtoa mtu koromeo. Mwenyenyo.
Mwenyenyo, umushanda milechenyo. Munyenyo Rozi. Munyenyo Tedi, umulasi na milanyone.
Mbona makofi? Kusogezana tu meno. Umekuja kwenye sherehe yako vizuri, ulikuwa na mwanya ila mwanya umesogezwa meno yote yamebananishwa kwa makofi ya ndugu.
Jamani, yako Patrick huyu hapa, njoni mumsalimie. Munyenyo yako Patrick.
Munyenyo wako Patrick za siku bwana. Ah, tangu 2005. Mbona ako Patrick haongei?
Habarini za jioni mabibi na mabwawa. Samanini jamani, msionijua mimi ndo Uncle Patrick. Mizinga masaa 24, mruka sarakasi wa kimataifa, nikilewa sitaki bugza.
Uncle Patrick, na huu ni nani?
Uncle Patrick wa online.
Mbwa ulokosa wazazi, mimi ndo mwenye shughuli. Toka nje. Yaani umejibu vibaya, alafu kumbe sio Uncle Patrick. Ndio maana nilitaka kushangaa hichi kituko kwenye ukoo wetu kitafata nini?
Ukimaliza kuongea niambie, maana hata ukinitukana tusigadi aliniingii yote, naona kama unajisomea kwenye Agano la Kale. Mimi ninayo ya Agano Jipya. Nikikusomea hapo utakuwa nguo zaidi ya albadili. Naombeni nikae jamani, nimeshamuona anko wenu. Haya, pokeeni pombe yenu mkae nayo, muipige makofi yenu ya salamu na mikono yenu ilivyokuwa migumu kama mnafanya kazi ya kufanya masaji mawe. Pombe zote zitamuisha. Kwa hiyo niitieni mbwa, paka shume, nyati mwenye kalio moja. Yote hayo sio mageni kwangu. Mambo ya kuniita mbwa, unadhani mimi nitaumia? Kwani sina mkia?
Narudia tena, mimi ndo mwenye shughuli. Hii sio sheria ya kuvamia, ni ndugu na waalikwa peke yake. Hivyo toka nje. Sitaki tukushike tukutoe nje na huo uzee tukuvunje tupe kesi. Toka nje bwana, toka nje.
Mmeniramba makofi alafu mnaniambia niondoke bila kula. Yaani nisipoondoka bila kula basi narudishie makofi yenu. Yaani nimekubali kila kitu bado mnanitukana. Sasa nitaondoka ila nitawaacha hamna amani.
We Al-Qaida.
Inawezekana, kwani sina bunduki? Wataka nikufatulie wazungu na wanakuja kama ifuatavyo. Eti nitoke nje ndio kushika na huo uzee wako tutakuvunja. Kwa watu gani wa kunivunja? Sherehe kabila amekutana watu wenye viliba tumbo. Mlinzi mwenyewe huyo bodyguard anayekagua watu, picha linaanza na kitambi. Sura ya mama. Atamzuia nani asiingie ndani, kashinda kuzuia kitambi chake kisichomoze. Yaani ukao mbovu mpaka mbovu tena. Najishusha, mnalazimisha kuninyanyua tu na hiyo shape kama TV ya kisoko. Umbo limekaa ovyo, kitambi na kalio vimeendana. Yaani kwani wewe mbele yako wapi, nyuma yako wapi? Yaani kitambi kikubwa kalio dogo. Yaani umeumbwa vizuri. Umefika duniani umejigeuza kio chini miguu juu. Yaani uko mbovu ni vitambi tu mpaka mabibi. Yaani ila makofi mpo vizuri. Mnajua kusalimiana kuliko kushika hela. Basi wageni wamekuja wale mnapiga tu makofi kupakua.
Jamani, uko watu wa jikoni pa kwenu watu wale.
Mpaka mfokewe au mmepika watu ndio maana hamtaki watu wale. Na mimi isiragi kwa shughuli za watu, na hilo itakuwa shughuli ya kwanza kula kwa sababu umenikwaza. Na siri mimi na watu wenye vitambi, nifungeni take away. Yaani kwanza hapa nimepita bahati mbaya tu, kama njia hii zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Nyie hamuenjoy. Tunaenjoy.
Fungeni aondoke.
Sasa mjifanye mna haraka kama mnahalisha, mnifungie haraka haraka, mtuweke pilipili na matunda. Nitarudi kuliwind kichambo.
We bwana mdogo, we nani kwanza unaongea? Mi askari nitakukamata nikuweke ndani we.
Na wewe Ahmada na harufu zako za mikojo. Wewe ndio unafanya ukoo uyumba. Amekupa umaarufu kumbe mlevi. Maarufu wa ukoo mlevi. Ule ukoo utaacha kuyumba. Analewa mwingine vitambi wanapata wengine. Nitakutoa pombe na utaacha kabisa kwa maneno. Niache.
Siachi pombe wewe, siachi.
Ukilewa na kusubiri nje na kubeba utaenda kuombea maji mbele.
Ah, wewe sweet. Mambo ya kautaka sitaki. Naombeni maji ya limao, siongezi pombe mimi.
Haya, taarifa mpya kwa ndugu huyo ameshaacha pombe. Akilewa mwambieni ako Patrick kwa online atakuja kukuchukua. Hanywi tena pombe huyo. Haya, naombeni na hela ya tiba.